Ya, mimi namheshimu sana, lakini nimepata faraja kubwa sana kwa sababu ni kitu ambacho naweza kusema ni heshima kubwa sana, lakini pia nimependa. Wasijanye kwenda Zambarira, nimependa kwa sababu unajua ukiishi na watu vizuri malipo yake ni haya.
Okay.
So hii inaonekana nimeishi na watu vizuri na kiukweli nimeishi nao vizuri.
Umeona marafiki zako kwa muda mrefu akina Sure Boy hapa, umejisikiaje?
Yaani nimefurahi sana. Unajua mimi nimeishi Tanzania kama nyumbani. Sasa ukiona watu wa nyumbani kwako hujaona muda mrefu lazima upate faraja. So nimependa na nimefurahi na nawaombea inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda na kuwapa nguvu ili waweze kuisaidia timu.
Na leo umepata nafasi ya kuona wachezaji wapya wa Yanga na kikosi, lakini vile vile kocha mpya. Unahisi unaweza ukawa ni msimu wa namna gani kwa Yanga msimu ujao?
Mimi kama mtu ambaye anacheza mpira au ambaye niko kwenye mpira, nimeona kocha ni mzuri kwa kiasi fulani, lakini pia huwezi kumjaji kwa sasa hivi, na wachezaji wengi ni wapya, pia siwezi kuwajaji kwa
sasa hivi. Lakini kwa ulivyoona wewe kama mtu wa mpira
Lakini mimi nilivyoona na wachezaji ni wazuri, na mpira unahitaji muda, watu kuzoeana, watu kuzoea timu, watu kujua mfumo wa mwalimu na vitu kama hivyo.
Lakini mbele kuna mwanga, tunaweza tukasema hivyo.
Tutarajie kesho kuona hata kupata dakika chache za kucheza?
Hapana. Sidhani, lakini siwezi kulizungumzia.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao leo pia wamepata nafasi ya kukuona ukitrain na timu kupitia vyombo vya habari.
Bana, Ndio.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mimi nawapenda na nimefurahi kuiona timu yangu tena, kuona ndugu
Haruna Niyonzima huyo akiwa anajumuika na wachezaji wengine wa Dar es Salaam Young Africans tayari kwa ajili ya mchezo. Balla Conte, Doumbia, Maxi, Pekua katika kiduara kimoja. Huku ni baba mzazi Haruna Niyonzima akiwa na Sure Boy, Kibwana Shomari, Dennis Nkane, Casemiro pamoja na Faridi Musa.
On your knee, guys, on your knee, on your knee, on your knee. Up. One knee, knee outside, facing in there. Let's go, let's go. Okay, outside knee, open up, open, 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 open in between.
Number one, open up the groin, bring it back into a lunge, okay? Ready? 3, 2, 1. Let's go, start. Go slow, go slow on opening up. Go slow on opening up. I need someone to help me with one guy here. Let's go, let's go, guys. Let's go, let's go. Open, open, back to back. Let's go, open, back to back. Open. Okay, let's go. Open, in. 2, 1. Let's go. Change sides, other side. Change legs, change legs, change legs. Just hold it for me. Just hold it for me. 3, 2.
Faridi Musa amempatia viatu Haruna Niyonzima. Kama unavyoona Haruna Niyonzima yule anaenda sasa. Haruna Niyonzima pewa viatu hapo tayari anavaa kwa ajili ya kwenda kupasha na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Angalia huku watu wanaendelea na mazoezi. Huyo Haruna Niyonzima.
Baba mzazi.
Haruna Niyonzima amekutana na mzee Mpogolo hapa, mzee ambaye amekaa Dar es Salaam Young Africans kwa zaidi ya miaka 15. Historia bwana ya mzee Mpogolo, hashiki noti yoyote ya shilingi 10,000 kwa kuwa ni rangi nyekundu ya wapinzani wao Simba Sports, huyo mzee Mpogolo. Kwa hiyo kama ambavyo unaona hapo wanazungumza tayari kwa ajili ya
Ali, tunakusubiri wewe Ali.
Haruna Hakizimana Fadhil Niyonzima.
Fundi wa soka namubona rwose tumeze neza, watuganisheho gato.
Tuvugishe gato baba.
Cyane.
Iminota mike kabisa.
Nishimye cyane.
Haru, tubwire imbamutima zawe, unatubwire byagenze gute kugira ngo
No interview now. It's about training.
Ya, ba.
Okay.
Okay.
Okay,
Thank you.
Lazima utubwire uko umerewe kabisa.
Arishimye bisanzwe.
Bidasanzwe.
Ali, interview yetu tunaitaka.
Yes, ngaha ahangaha ni ku kibuga cy'imyitozo cya Stade Amahoro. Hano inyuma ya Stade Amahoro abantu muhagera neza cyane, ndizera mujya muhabona. Ni inyuma ubuzengurutse inyuma kuri zigama CSS ukaharenga gatoya nibwo ikibuga, nibwo hano muhabona nyine, hano niho hakorerwa imyitozo. Iki ni ikibuga cy'imyitozo cya Stade Amahoro impande ya BK Arena. Rero ikipe.